TV leo ni siku nyingine katika sikukuu miongoni mwa sikukuu za wanasimba katika michuano ya kimataifa. Basi inaanzia leo katika hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosas. Mmoja shabiki wa Simba ni naye hapa. Brother, mambo vipi kwa?
Safi kwema.
Vipi, naona leo mapema sana.
Mapema nimewahi sana saa 4, yani nimefika hapa saa 3. Ila bado mpaka sasa hivi sina tiketi. Sijui kwa nini tu.
Simba hii unaionaje? Simba hii mnatoka mwe mapema sana ndugu yangu.
Leo tunaua 2-0. Simba tuko vizuri mno. Tangu jana juzi naiombea sana kwa Mungu. Leo Simba ishinde magoli 2-0 watatu.
Simba hii unaiona vipi msimu huu?
Simba siwezi kusema sana.
Kutupeleka kama robo finali kama msimu kadhaa uliopita.
Yani sidhani sana, ila Mungu atasaidia. Ila mwaka huu hatuko vizuri sana kivile, yani nusu kwa nusu kidogo. Ila tutaendaenda, Mungu atusaidie tu, tutafika mbali.
Simba kimataifa kama mtumii nguvu kubwa hivi mnagusa tu mambo yanakuwa.
Ndio hivyo kabisa, ndio hivyo.
Nini siri unavyoona si timu yako siri ni nini na mnagusa tu mambo yanakuwa?
Yani Simba kifupi, Simba ni nzuri sana. Ila sasa naona tu pale mbele ndo iko vibaya. Ila pale nyuma na kati tuko vizuri mno.
Kuna wafungaji pale.
Wafungaji ndo hakuna.
Magoli yatapungua.
Magoli yatapungua sana.
Ushazoea kupiga mtu ngapi ngapi.
Hii kuanzia 8, 3, 4, 1. Sasa hivi yani mwaka huu washambuliaji pale mbele
Unapata kigugumizi.
kigumizi sana ise.
Simba hii inakupa shida.
Nanipa shida sana, lakini Mungu yupo pale mbele pale tunaona pale mbele ndo hakuna.
Inakupa shida. Pale mbele pale. Panakupa mchecheto.
Hapa mchecheto kweli.
Yaani unapoka huna amani.
Hauna amani vizuri.
Nafasi ngapi zipatikane pale unavyoona?
Nafasi Mgao naye hayupo.
Mgalo hauna.
Nafasi hata nafasi ya kwanza ya pili wako, lakini ya tatu na ya nne tupate magoli. Kipindi cha kwanza goli 1 na cha pili goli 1. Tunamaliza kazi.
Kwa pale anze nani mbele pale?
Pale aanze Medi MK14.
MK14. Kwa nini MK14?
Namkubali yule baba, anacheza vizuri sana. Na anafuata kila mpira, golikipa akiwa nao lazima afikepo. Sasa yeye mchezaji mzuri sana.
Kianza yeye magoli.
Magoli tu.
Magoli yapo ya kutosha nyumbani.
Magoli yapo ya kutosha nyumbani.
Mkapa toki mtu.
Atoki mtu kwa Mkapa. Naitwa Edison. Yeye nimetokea Geita. Nimekuja juzi kuangalia Simba, yani na uchungu sana.
Kwa ajili ya kuangalia Simba.
Mara ya kwanza Mungu amenisaidia nimefika uwanja wa Taifa na nimeuona. Nilikuwa nausikia tu kwamba niko kwenye naangalia kwenye TV. Kwa Mkapa tukutane, ndio leo nimefika.
Kwa mara ya kwanza uwanja wa Mkapa.
Yani Mungu yani bado sijamuona tu Boko na Kagera.
Ila Simba wako.
Ila kipindi nacheza na Shooting Mwanza niliwaangalia. Niliangalia uwanja wa CCM. Ila leo ndio nimefika Taifa.
Kwa hiyo mnaje kuingia kabisa.
Sijawahi mpaka sasa hivi nauona tu nje hapa, bado sijaingia.
Yaani hapa sasa hivi una kioro cha kuingia ndani.
Jiuliza sana je, nitafikaje?
Kwa Mkapa toki mtu, kwa Mkapa toki mtu.
Yaani kwa Mkapa atoki mtu.
Unasikiaga tu.
Yaani nasikiaga tu Baraka Mpenja jamani anasema kwa Mkapa atoki mtu. Baraka Mpenja naona mkubali sana, namkubali sana.
Toki mtu kwa Mkapa.
Atoki mtu.
Sasa leo mwenyewe kuona yeye kwa Mkapa anatoka mtu kweli.
Jamani leo nataka niangalie kabisa. Ila nayo lakini nitaingia jamani, yaani sija najiuliza sana. Najiuliza sana sijui nitaingia kweli.
Kwa hiyo tutegemee ushindi tu.
Tutegemee ushindi wa goli.
Na neema.
Na nimekuja na neema. Nimekuja na neema kutoka Geita.
Hiyo gundu.
Hamna, nimekuja na neema kabisa.
Tia ubani kabisa.
Na leo ni siku ya Jumapili. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Yaani Simba nawaombea goli 2 tu. Washinde.
Bwana Simba.
Kama kawaida. Sibanduki.
Simba hatari. Umerudi tena kwenye kimataifa.
Sibanduki baba. Kama kawaida.
Tutegemee nini?
Nategemea ushindi tu.
Ushindi tu.
Ushindi tu.
Kwa Mkapa toki mtu, anatoka mtu kweli leo?
Hatoki. Hatoki.
Atoki.
Hatoki.
Leo ngapi leo?
Ikiwezekana tatu.
3.
Yes. Ndio.
Amuogopa Ivory Coast?
Hatuogopi kitu chochote. Ndio.
Watu wenye mpira hao.
Oh, wapo.
Hao wanalia vipaji hao.
Yaani wanarudi vile vile.
Wanasifia kulea vipaji, wana watu wa mpira.
Yaani wenyewe.
Wana academy.
Kila kitu.
Wamepia kimpira. Hamuogopi.
Hatuogopi kitu chochote. Yaani tuko wazi, tuko tayari. Yaani mechi ya leo lazima tufunge. Ushindi upo.
Jeuri unatoa wapi jeuri hiyo?
Jeuri ipo. Yaani ushindi upo.
Una Mugalu.
Kagere pale.
Una chama.
Yaani hata chama kama hayupo lakini ushindi upo.
Hata sipokuwepo.
Yaani kama anacheza kama asichezi, ushindi upo.
Ushindi upo.
Upo.
Wana Simba.
Yes, tumerudi vile vile, kasi mpya na kila kitu mpya, yaani ushindi upo baba. Hatuogopi kitu, hatuogopi maneno, yaani tunashinda.
Haina shida, shukrani sana ndugu yangu. Baba yako brother.
Safi, habari za leo?
Mambo vipi?
Safi sana.
Naona umefika kwa Mkapa hapa.
Ndio, nimefika.
Ile historia kwa Mkapa toki mtu wewe inaendelea.
Iko vile vile.
Tegemea makubwa.
Tegemeo makubwa.
Ngapi?
Kwanza kabisa naitwa Emmanuel Amonike, mchambuzi na mwalimu wa mpira.
Emmanuel Amonike.
Mchambuzi na mwalimu wa mpira wa Tanzania.
Emmanuel Amonike wa Tanzania.
Kimsingi ni kwamba kocha wetu wa timu ya Simba Pablo kwa mifumo alionayo ya 4-3-3 force number 9 au 4-2-2-2 au 4-2-3-1 au 3-5-2. Tutabadilisha mifumo kwa mchezo mara tatu kwa kipindi cha kwanza, kwa maana dakika 15 15 15, na kipindi cha pili vile vile. Cha msingi ni kuhitaji pointi tatu. Ligi yetu kwenye viwango vya CAF izidi kupanda na tuzidi kuongeza timu tatu kila mwaka. Kwa hiyo nawaomba wapinzani pia wana Yanga na timu zingine.
Kiufundi Simba unaiona wapi kiufundi, yani unaitazama vipi kwenye mchezo huu?
Kimsingi naitazama katika eneo la kati, eneo la kati la uwanja, kwa maana kwamba viungo tulionao waweze kupiga penetration passes kwa ajili ya washambuliaji wawili watakaokuwa mbele, kama atakuwa ameanzisha washambuliaji wawili au mmoja, ili kuweza kupata magoli ya haraka haraka na ushindi. Kama ataanzisha mshambuliaji mmoja, basi mechi inaweza ikaamuliwa na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, lakini viungo ndio tunawatarajia kuweza kuamua mechi kwa kupiga either pasi za mbali au mashuti. Kama timu itacheza kwa ukaba sana, kwa sababu kuna ile kucheza kwa falsafa ya kuamini kwamba tuko ugenini. Kwa hiyo kama itakaba sana, tutamuona Rally Bwalya akipiga mashuti ya mbali kujaribu kufosi ili kuweza kupata magoli ya mbali, au kama itashindikana watatumia ile flanks. Anapanda Shabalala anapiga cross, au anapanda Kapombe anapiga cross, au viungo wafunge magoli ya kupitia kwenye flanks kama Pape Sakho atakuwepo, au kama atachezeshwa Muhilu kama winga wa kulia.
Unavyoona pale option nzuri ni kwanza na nani kwenye namba 9 pale?
Namba 9 tuanze na Meddie Kagere kwa sababu ndio kidogo ana uhai hata kwa magoli alionayo kwenye ligi.
MK14.
Ndio. Kimsingi naona hivi.
Unaona kwa nini ni Meddie Kagere?
Meddie Kagere kwa sababu pia ya uzoefu wa kucheza na timu hii kwa muda misimu hii yote ambayo Simba imekuwa ikiingia robo finali. Cha pili pia na magoli alionayo kwenye ligi, ana consistency nzuri sana.
Simba michuano hii ni kama wamekuja tena kwa mara nyingine. Washazoea kufanya makubwa, lakini safari hii mpo kwenye Confederation. Unaiona wapi Simba hii kwa namna inavyocheza, mwendelezo wake mpaka hivi sasa?
Simba hii kwa namna inavyocheza mwendelezo wake kidogo kuna udhaifu kwenye namba 10. Force namba 10, namba 10 wa kupiga pasi za mwisho. Pengo la namba 10 lililokuwepo hasa kwenye mechi chache 14 tulizocheza za ligi. Lakini kimsingi kwa kuwa ameingia Clatous Chata Chama amerudi, basi hilo pengo linaweza kuzibika moja kwa moja.
Mpaka mchezo uliocheza mpaka hivi sasa Chama, unaona nafasi ile ameiziba?
Chama kuna ile fatiki walionayo wachezaji.
Tendea.
Pia na Chama alipokuwa kule sio kwamba alikuwa amelala, alikuwa anacheza na mazingira ya kule na kuweza kuadapt kwa haraka haraka kirudi huku ni rahisi zaidi kwa sababu tayari amekuta timu ni ile ile aliyoiacha. Kwa kimsingi naona mabadiliko yatakuwepo ndani ya mechi 3-4 za ligi, Simba itakuwa imerudi kwenye nafasi yake.
Mechi kadhaa za nyuma alikuwa anaanza Israel Mwenda. Unaona mchango wake kwa vipi kwenye klabu ya Simba?
Kijana yule ni kama sasa anaanza kukuzwa na kupandishwa ngazi ili aanze kuzoea zaidi, kwamba Kapombe anakoelekea anaenda kuchoka, anaenda kuchoka, lakini sasa kiuzoefu leo tunaweza tukamwona Kapombe akianza au akianza Israel Mwenda, kwa maana kwamba tayari ameanza kukuzwa na kuendelezwa kuzoea. Ndio maana unaona kwenye mechi ya Red Arrows alianza, alicheza vizuri. Sasa utofauti yake yeye na Kapombe, Israel Mwenda anapiga cross moja kwa moja, lakini aweze kuchekecha kidogo kama Kapombe. Kapombe anaweza kuchekecha afa akaingia kama namba 8 katikati akapiga cross, lakini Israel Mwenda atumia mguu mmoja tu wa kulia.
Pape Ousmane Sakho wa moto anaenda kimataifa sasa hivi. Unaona mnamuona wapi Pape Ousmane Sakho mechi hizi ambazo anaingia kwenye kombe la shirikisho?
Kimsingi kama Monike wa Simba, Monike wa Tanzania, Pape Ousmane Sakho namtarajia kuona afanya makubwa Simba. Mchezaji wa ligi ya Senegal, assist 6, goli 6, mchezaji bora Senegal kwa Tanzania na wachezaji waliopo na jinsi timu anayochezea na viungo waliopo, wakimpa pasi za chini nzuri na kumwangalia alivyo na mienendo yake na mikimbio yake, natarajia atafanya makubwa kwenye kombe la shirikisho pia na ligi kuu Tanzania bara.
Zungumzia mtu kama John Bocco. Huja mention John Bocco. Kwa nini huja mention John Bocco katika orodha ya watu ambao wanaamini wanaenda kuipa chachu Simba ushindi leo dhidi ya Afrika yarekebishe kuelekea mchezo huu?
Kwanza nilianza kwa kutaja mifumo aliyoanza nayo kocha. 4-3-3, 4-2-3-1, 3-5-2. Mifumo yote hiyo 4-2-2-2. Mifumo yote hiyo ni kuhitaji kutafuta ushindi. Kilichokuwa kinakosekana kwa wachezaji wa Simba ni morali. Sasa tunashukuru pia kwa kuwa na mwekezaji wetu mkuu wa Simba Mo Dewji karudi. Kurudi kwake tu ile ni morali moja kwa moja kwa wachezaji kwamba tunaenda kwenye nini? Kwenye ushindi. Alichokifanya Mo Dewji juzi kutoa ile ofa kwamba tukishinda ni milioni 300, na pia kuna mambo mengine nyuma ya pazia ambayo hayakuwekwa wazi. Kwa hiyo tunayo kuiona Simba ya tofauti, sio tu goli mbili kwa hizo mechi tano. Tunaenda kuiona Simba ya tofauti ikifanya mabadiliko makubwa. Tunaenda kushinda.
Ushindi upo.
Ushindi upo, kimsingi ni point 3 tunataka. Niwaambie tu wa Tanzania, mashabiki wa timu zote za ligi kuu, wapenzi wa mpira duniani kote, cha msingi ni uzalendo. Leo hii ukienda Kongo utaona mashabiki wa AS Vita wanaungana na timu zingine kushangilia TP Mazembe. Lengo ni kwamba ligi yao izidi kuwa na ubora na pointi nyingi zaidi kwa bara la Afrika, rankings wazidi kuwa juu ili wawe na miaka mingi ya kuingiza timu nne nne kila siku, kila mwaka, kila msimu. Kwa hiyo nawaambia tu mashabiki wa soka Tanzania, tuisupport timu yetu ya Simba, tuisupport timu inayowakilisha nchi yetu, tuendelee kuwa na izidi kushinda na kuingia robo finali na hatua zaidi ya hapo, ili ligi yetu iendelee kuwa na pointi nyingi sana kwenye rankings za CAF, tuendelee kuweka timu nne nne mara kwa mara.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru sana.